Miriam Nyambura kwa kupata kauli za wananchi. Kwengineko ni kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2020 umezua pia hisia mseto kisiwani Mombasa. Wakazi na wafanyabiashara wanahofia vitega uchumi vyao kama vile utalii na uuzaji magari vitaathirika pakubwa endapo mswada huo utatekelezwa jinsi ulivyo. Francis Mtalaki alipiga ziara Mombasa, hii hapa taarifa yake.
Mji wa Mombasa ukiwa ndio mji wa pili nchini, wakazi wa kaunti hii wameelezea hisia mseto kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 2025, wengi wakitaraji kwamba endapo mswada huu utapitishwa na kuwa sheria, basi hali ya maisha huenda ikawa ngumu zaidi.
Mambo ya food, mambo ya shelter, mambo ya clothing. Ukiona serikali ikiguza hizo vitu vitatu, inakuwa inaumiza Mkenya ambaye ako hapa chini.
We don't have money. The economy is not growing. Too much tax is retarding the growth of the economy.
Wanasema ushuru serikali inayotoza kupitia sekta mbalimbali umewalemea Wakenya na huenda ukalemaza kukua kwa uchumi pamoja na ufanisi wa Wakenya wanaofanya biashara na wale ambao wameajiriwa.
Haswa kama hawa vijana ambao tunakuwa saizi, inaweza fika mahali tukose kuoa kwa sababu unashinda unga ni 200, mafuta imepanda, hii imepanda. Hata sisi kuoa itakuwa ngumu kufanya nini? Kuoa kwa sababu unaona ni majukumu unajiongezea.
Vitu kama vyakula vya nyumbani hapo hivyo asiguze. Lakini mambo mengine kuongeza ongeze mambo kwa helikopta.
It will just do away with it. In fact, whatever the tax we have today as Kenyans is enough.
Sekta ambayo pia imeonekana kuzua hisia mseto ni sekta ya magari ambapo ushuru zaidi umekadiriwa kuongezwa.
Hapana, hii inaumiza kabisa. Tena inapunguza the environment capacity. Watu watashindwa kununua hata magari, watashindwa kufanya nini. Sasa unajua ukinunua pia unaendelea kulipia. Hakuna.
Linanikera kuhusu hiyo tax ya magari kwa sababu saizi wananchi hawajakuwa tayari. We have a lot of burdens, we are paying a lot of taxes, so I think it is not the right time for them to introduce it.
Kupandisha kila kitu juu, kupandisha kila mswa, kila kitu kinapanda juu, hadi kukula lunch inakuwa ngumu sana, hadi kupata chakula cha asubuhi inakuwa ni shida, kwa sababu napata watoto kama watatu, wanne, watano.
Sasa baadhi ya Wakenya wanataraji kwamba bunge litakwenda kuwanasua ili kuhakikisha kwamba baadhi ya mapendekezo yametupiliwa mbali. Baadhi yao wamekosa matumaini.
Tunaiomba serikali iangalie na ionee huruma wananchi, iangalie yule mwananchi wa chini kabisa anaumia kwa kiasi gani, awezeshe uchumi kukua. Uchumi ukikua, alafu ushuru anaweza pandisha vile atakavyo, itakuwa kila mmoja ana uwezo, sio kibiashara.
Sekta kama vile utalii pamoja na biashara mbalimbali wanasema zitaathirika zaidi endapo mswada huu utatekelezwa. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.